Now, as they said these things, Jesus himself stood in the midst of them and said to them, "Peace to you." Verse number 37 says, "But they were terrified and frightened and supposed they had seen a spirit. And he said to them, 'Why are you troubled? And why do doubts arise in your hearts? Behold my hands and my feet, that it is I myself. Handle me and see, for a spirit does not have flesh and bones, as you see I have.' When he had said this, he showed them his hands and his feet." Verse number 41, but while they still did not believe for joy and marvel, he said to them, "Have you any food here?" So they gave him a piece of broiled fish and some honeycomb. And he took it and ate in their presence.
Luka 24:36 Biblia inasema walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoona mimi kuwa nayo. 41 Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote?
May the Lord bless his word.
Bwana alibariki neno lake.
Father, we thank you for your word.
Baba, tukushukuru kwa neno lako, tukuheshimu kwa hili neno.
We honor you because of this word. Father, we thank you that this word shall build us to become what you want us to become.
Shukuru kwa sababu neno hili litatujenga tuwe kile tunachotaka.
We honor you, we glorify you, that we may be able, Lord God, to understand the life after resurrection
Tukuheshimu, tukutukuza, ili tuweze kuelewa maisha baada ya ufufuo na kusudi la ufufuo na faida zake.
and the purpose for resurrection and the benefits for resurrection. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu twaomba, amen.
Somebody shout amen. Somebody shout amen.
Paza sauti, sema amina.
In a few minutes to come, I want to minister something and maybe share something about living in the light of resurrection.
Na dakika chache zijazo nitashiriki kitu kuhusiana na kuishi kwa nuru ya ufufuo.
Living in the light of resurrection.
Kuishi kwa nuru ya ufufuo.
When we talk about light of resurrection,
Tunapozungumzia kuhusu nuru ya ufufuo,
we have just come from last Sunday where we were celebrating the resurrection of Jesus.
tumetoka katika Jumapili iliyopita tulipokuwa tukisherehekea ufufuo wa Kristo.
To some of us, it is an event.
Kwa wengine wetu ni tukio,
To others, it's something that happens every year.
na kwa wengine ni kitu kinachodhihirisha kila mwaka.
But there is something very, very important
Lakini kuna kitu cha muhimu sana
that the scripture outlines from this wonderful scripture that we've just read.
ambayo maandiko yanaelezea katika hayo ambayo tumesoma.
And we are seeing the disciples of Jesus who walked with Jesus together.
Na tunawaona wanafunzi wa Yesu waliotembea na yeye
They were in a place together.
walikuwa mahali pamoja,
Now they were sitting in the same place,
wakawa wameketi pamoja,
not very able to understand what to do next.
wasijue cha kufanya itakayofuata.
And they were worried, they were discussing about the issues.
Wakawa wanajadiliana kuhusu maswala.
They were there.
Walikuwepo.
These are the disciples of Jesus.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu,
It was fear that was ruling them at that moment,
wakawa wanatawaliwa na hofu,
because they were discussing about the appearance of Jesus to some of the disciples. Remember, they got to Emmaus.
kwa sababu walikuwa wanajadiliana kuhusu kutokea kwa Yesu kwa baadhi ya wanafunzi akiwa anaenda Emau.
And they were afraid.
Wakawa wamejaa hofu,
And when they were afraid, they were gathered in the same place.
wakawa wanakusanyika wakiwa na hofu,
They were still discussing concerning these issues.
wakizidi kujadiliana kuhusu swala hili,
The reports that they were receiving.
ripoti majibu wakipokea,
And fear was great in that place.
na hofu ikazidi mahali pale.
And all of a sudden, Jesus appeared to them.
Na punde tu Yesu akawatokea, akawajia.
And he came to them. And Jesus, the first thing he said, he gave them a greeting.
Na alichofanya cha kwanza, Yesu aliwapa salamu.
Most important greeting to our lives as believers today. In our lives today.
Salamu
And he said to them, "Peace be to you."
Akawaambia, amani iwe kwenu.
It was meant to calm them down.
Ilipaswa kuwafanya watulie, ilikuwa salamu,
It was a greeting, but it's meant to bring the pressure down.
lakini ilikusudia kushukisha mambo chini,
Because fear was so much in that room.
kwa sababu hofu ilikuwa imejaa kwenye chumba.
And so they were looking at every situation, every place.
Kwa hivyo wakawa wanaangalia kila mahali
Every place was closed.
na kila mahali kumefungwa.
But remember, the Bible teaches in John 4:24 that God is a spirit, and them that worship him must worship him in the spirit.
Lakini kumbuka kwamba Biblia inafundisha katika Yohana 4:24, Mungu ni roho na anatafuta watakaomwabudu kwa roho.
And them that worship him must worship him in spirit and in truth.
Watakaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli.
So being a spirit, they saw him in the midst of them.
Akiwa roho wakamuona kati yao,
And so when they saw him, they were more afraid of him.
na walipomuona wakakuwa na hofu zaidi kwake,
Because they thought they have seen a spirit.
kwa sababu walidhani wameona roho.
The Bible said they looked at him.
Biblia inasema walitazama
And they looked at him like they have seen a spirit.
wakamwona kama roho,
And not just a spirit, the Spirit of God.
lakini si roho tu wa Mungu.
When you see in the Bible, the S before the Spirit, the S, the small S stands for any other spirit.
Ukiona S ni ndogo kwa neno spirit, hiyo imesimamia tu spirit yoyote,
But the capital S stands for Christ.
lakini ingalikuwa herufi kubwa, huyo ni Kristo.
So the Spirit here, they looked at it that it is a ghost.
Kwa hivyo spirit hapa
That is.
waliona ni kama tu pepo,
And so they were afraid.
wao wakawa na hofu.
So he told them, "Peace be with you."
Akawaambia, amani iwe kwenu.
It was a calming spirit greeting.
Ilikuwa salamu ya kutuliza.
He was addressing the confusion and fear that was amongst them.
Alikuwa anaongea kuhusu hofu ambayo ilikuwa imewashika.
This is a man they saw at the tomb, going to the tomb, to the tomb.
Huyu ni mtu aliona akipelekwa kwenye kaburi.
They have heard about his resurrection.
Wamesikia kuhusu ufufuo wake, lakini hawajasikia kuhusu.
They have not heard about him. And they are afraid now in one place.
Na wao wako mahali pamoja wakiwa na hofu,
They are confused because they don't know how to proceed.
wamechanganyikiwa, hawajui la kufanya, hawajui nini watende katika kufanya.
They don't know what to do next. What they understand or what they know, they thought their life is in a mess.
Wanachojua, kile wanachojua, wakajua maisha yao yako katika mchanganyiko,
A place of fear tells you that they were in a place of confusion,
mahali pa hofu inaonyesha ni mahali pa kuchanganyikiwa,
whereby
Wakachanganyikiwa na hofu,
They were in fear. He said, "Peace be unto you.
akasema amani iwe kwenu,
Relax.
tulia, mimi
I am he who died and is living today again."
ndiye niliyekufa na leo ninaishi tena.
He still comes our situations even today.
Bado anaangalia hali zetu hata leo, anazituliza.
He calms them down. Listen to me, somebody in the house.
Nisikize mtu kwa nyumba,
One of the greatest realities and greatest weakness
ukweli mmoja mkuu ama udhaifu
that we believers have today, it is the weakness of doubt.
ambapo sisi waumini tunao ni udhaifu wa kuwa na shaka.
Because we don't have the patience to wait and see, to see to it that it has come to pass.
Hatuna subira ya kuishi ili tuone kwamba ilitimia.
He walked with them.
Alitembea nao
Everything that was happening was already prophesied.
na yote ambayo yalikuwa yanatokea yalikuwa yametabiriwa,
But that kind of remembrance was not there.
lakini hiyo hali ya kukumbuka haikuwepo,
Because he had told them, he had foretold about his death and resurrection.
kwa sababu yalikuwa yameshasema kuhusu kufa na kufufuka kwake mapema, na yeye ndio huyu sasa.
And here he is back. But they can't even believe him by seeing him.
Lakini hata bado hawamwamini hata kuona.
His words did not make them believe him.
Maneno yake hayakuwafanya wamwamini.
But the Bible continues by saying, he had to show them the palm of his hand.
Inaendelea kwa kusema ilibidi aonyeshe alama mikononi, mimi ndiye mliniona msalabani, misumari ikapigwa kwenye mkono na shimo ndio hii, mimi ndiye.
I am he. You saw me on the cross. The nail was hit on my hand. This is the hole. I am he. So the empty words couldn't make them believe.
Kwa hivyo maneno matupu tu hayangewafanya waamini, ikabidi waone.
They had to see. Listen to me, somebody in the house.
Msikize mtu kwa nyumba, hata leo bado anajidhihirisha.
Even today he is manifested. I pray for us today that God may give you an eye to see.
Naombe natuombee leo, Mungu akupatie jicho uweze kuona, afungue macho yako uone
May God open your eyes to see the power of his resurrection in your life.
nguvu za ufufuo wake kwa maisha yako.
He showed him the palm of his hand.
Akawaonyesha mkono wake, akasema ni mimi, mkono ni huu, iliwekwa kwenye msalaba na niko hapa naye.
This is me. My hand was placed on the cross, and I'm here with you. And he had to go further.
Na akaendelea zaidi, Biblia inasema akauliza, je, kuna chakula chochote kati yetu?
The Bible says, he asked them, is there any food here? Is there any food here?
Kuna chakula chochote hapa?
He was given broiled fish and some honeycomb.
Akapewa samaki,
Broiled fish
samaki iliyookwa
and some honeycomb.
na asali.
Hey, can you imagine the kind of diet he was eating? Listen to me.
Sikiza, akachukua
He did this to prove to them it is not about the spiritual part of it,
kuwathibitisha kwamba si sehemu ya lakini pia maisha halisi.
but also the physical. It was not only spiritual, but also physical.
Haikuwa tu kiroho, hata kimwili.
So he was there spiritually, and he was there physically, for them to believe him
Alikuwa pale kiroho na pia kimwili alikuwepo, ili waweze kumwamini kwamba ndiye
that I am he who died. I am back. I am here with you.
nimerudi, niko nanyi, msiwe na hofu.
Don't be afraid. So we are looking at something here.
Tunaangalia kitu hapa,
He is telling them not to be afraid of him.
amewaambia wasiwe na wasiwasi naye,
And there are some points that I want to touch on this morning,
na kuna vipengele ambavyo ningependa kuguzia asubuhi.
and I will have to get out of here.
Tumalize haya masomo.
When we talk about living in the light of resurrection,
Tunapozungumzia kuhusu kuishi kwa nuru ya ufufuo,
we talk about embodying Christ's victory,
tunaongea kuhusu ushindi wa Kristo, kuikumbatia.
embracing it. We are talking about our daily victory.
Tunazungumzia kuhusu ushindi wetu wa kila siku.
We are talking about a transforming life.
Tunazungumzia kuhusu maisha ya kubadilisha.
We are talking about a self-directed life.
Tunazungumzia kuhusu maisha ya kujituma.
Coming from the self-directed life to Christ-directed life.
Ni utoke katika maisha ya kujitegemea mwenyewe kwenda kumtegemea Kristo.
So we are talking about surrendering ourselves
Tunazungumzia kuhusu kujiachilia
to Him who took away everything.
kwake yeye aliyechukua kila kitu.
Listen to me, somebody in the house.
Msikize mtu kwa nyumba.
When we talk about the living in the light of the resurrection,
Tunapozungumzia kuhusu kuishi katika nuru ya ufufuo,
it is when the things seem to be coming to an end.
ni wakati kitu kinakaribia kuisha
Hope is not making sense.
na tumaini halipo tena, haipo tena.
It doesn't make sense. We rise above that because we believe in Him.
Tunainuka zaidi ya hiyo kwa sababu tunamwamini yeye.
The reality of
Ukweli wa Kristo kwa maisha yetu
must be seen in our daily living.
lazima yaonekane katika kuishi kwetu kila siku.
The manifestation of His grace in every day of our lives.
Udhihirisho wa neema yake kila siku kwa maisha yetu
It must be a good example to show you that Christ is with you.
lazima iwe kama mfano bora kuonyesha kwamba Kristo yuko na wewe.
So we are looking at some few things here.
Kwa hivyo tunaangalia mambo matatu.
Number one, He brought upon us a transformed identity.
Ya kwanza, alituletea ule muonekano wa kubadilishwa,
A transformed identity.
jina au muonekano wa kubadilishwa.
So when we get to Him, or when we accept Him in our hearts,
Kwa hivyo tunapompokea kwa mioyo yetu,
the reality of Him in our lives brings upon to us a transformed identity.
ukweli wake kwa maisha yetu inatuletea muonekano wa kubadilishwa.
We shift from the dead works to living works.
Tunatoka katika kazi za mauti tunaingia katika kazi za uzima.
Everywhere, whatever we do, are not just dead works, but living works.
Chochote tunafanya si kazi ya mauti, lakini kazi iishio.
This involves that Christ was crucified.
Inahusiana na kwamba Kristo alisulubishwa, aliporudi ufufuo au maisha yake ya ufufuo inafufua kila kitu kutuhusu,
When he came back, his resurrected life resurrects everything about us, so that his life operates within us.
ili maisha yake yawe sawa kwetu.
Number two, we are seeing here, he brought an active daily hope upon our lives.
Ya pili tunasema hapa, alileta tumaini iishio kwa maisha yetu,
Active daily hope.
tumaini ambayo inafanya kazi kila siku.
And I want to focus on our lives as believers.
Na nataka nitazamie maisha yetu kama Wakristo.
Hope is not for one day.
Tumaini si la siku moja
Hope is not for one situation.
ama ya hali moja,
It is something that must be a continuous life.
lakini ni kitu ambayo inafaa kuendelea kila siku,
Because we live and face each and every day because we know He is alive.
kwa sababu tunaishi na kukumbana na kila siku tukijua kwamba yu hai.
So he brings forth active daily hope.
Kwa hivyo analeta tumaini ishio,
Because the grave is empty. The tomb is empty.
kwa sababu kaburi li wazi na ni tupu,
It is empty.
ni tupu.
So amidst our troubles and our pains,
Kwa hivyo katikati ya shida zetu na machungu,
the hope that I'm talking about is anchored in this light.
tumaini ninalozungumzia iko ndani ya huu mwanga, iko ndani,
It is anchored. It is in it.
imeingizwa ndani
And there is no way it can be separated.
na hakuna vile inaweza tenganishwa.
It is anchored in that light.
Iko ndani, imewekwa ndani.
Number three, he brings forth with the power of resurrection,
Tatu, kwa nguvu za ufufuo wake
there is power of transformation.
kuna nguvu za mabadiliko,
Immeasurable power of transformation.
nguvu isiyopimika ya mabadiliko.
Listen to me.
Sikize,
Jesus from the dead is active in believers.
Yesu baada ya mauti anatenda kazi kwa waumini.
So he enables us to overcome fear,
Kwa hivyo anatusaidia tushinde hofu na shaka na kuvunjika na shida zetu tunazishinda.
to overcome doubt, to overcome brokenness, to overcome our troubles. He gives us the power of transformation.
Anatupatia nguvu ya mabadiliko.
Because it is an assurance. Listen to me. This thing should not be something just some kind of theory.
Ni hakikisho na isiwe tu kitu ya kusoma tu,
It is something that must be active in our lives today.
lakini iwe kitu ya kutenda kwa maisha yetu.
Because we walk with Him daily in our lives.
Tunatembea na yeye kila siku ya maisha yetu.
The problems that we have, or the weakness that we have, the weakness of doubt concerning the seeing to believe,
Shida tulizo nazo ama udhaifu wetu, udhaifu wa kuwa na shaka kuhusiana na kuona na kuamini
is another thing.
ni kitu kingine,
Because we tend to see before we believe.
kwa sababu kila mara tunaona kabla ya kuamini.
And Jesus noticed that with the disciples.
Na Yesu alitambua hii kwa wanafunzi, akawaambia, mimi
And he said to them that I am he. I am the one who was crucified.
ndiye niliyesulubishwa.
Because he knew for them to see, they will also believe.
Sababu alijua ili waweze kuona wataamini pia.
I pray for the manifestation of God in your life.
Na naomba udhihirisho wa Mungu kwa maisha yako.
That God may manifest himself in your life.
Mungu ajidhihirishe mwenyewe kwa maisha yako, uanze kumuona kitofauti,
May you begin seeing him in a different way. Not only getting reports, but seeing him in reality.
si tu kwa kupata ripoti, lakini
May God open those eyes.
Mungu afungue haya macho
May you see the manifestation of Him.
tuone udhihirisho wake.
He is alive.
Yeye yu anatenda hata leo.
He's doing it even today. Number 4, we are seeing is bringing forth forgiveness and grace.
Nne, analeta msamaha na neema.
Forgiveness and grace.
Msamaha na neema.
Following the example of Jesus,
Kufuata mfano wa Kristo,
the post-resurrection life is marked by extending forgiveness to others and walking in grace.
maisha baada ya ufufuo ni neema iliyopeanwa kwetu.
We extend the grace.
Neema inazidishiwa na msamaha pia unazidishiwa.
We extend the forgiveness. We extend that power of transformation to others.
Tunazidisha hiyo nguvu ya mabadiliko kwa wengine,
Because we are partakers of His power.
kwa sababu sisi ni washirika katika nguvu na tunashiriki pia katika utukufu, na utukufu wake unadhihirika
And we are partakers of His glory. And His glory manifests in a way that He understands Himself.
kwa njia ambayo tunaelewana.
There is power in the light of resurrection.
Kuna nguvu katika maisha ya ufufuo.
As believers today, let us purpose to transform our minds
Kama waumini leo, tukusudie kubadilisha mawazo yetu
from what we have believed all through
kwa yale ambayo tunaamini tangia mwanzo,
and get rooted
na tuingie ndani
to Christ and Him crucified.
kwa Kristo na kusulubishwa kwake,
Because we no longer live in the laws.
kwa sababu hatuishi kwa sheria bali kwa neema.
We live by the grace. And so because we live by the grace of God, we have to understand the truth about Christ
Na kwa sababu tunaishi kwa neema, lazima tuelewe ukweli kuhusiana na Kristo na kwa nini alikuja.
and why He came. This is one man who lived, who came to die
Huyu ni mmoja aliyekuja ili afe
for somebody that is living today.
kwa mtu aishie leo,
For a believer that is living today.
kwa muumini anayeishi leo.
When we talk about living in the light of resurrection,
Tunapozungumzia kuhusu kuishi katika nuru ya ufufuo, inaonekana
it is evident that everything that we do,
kila kitu tunayofanya
it is connected to this power that He brought to us, to this light that He brought to us.
imeunganika na nguvu, imeunganika kwa nguvu na nuru aliyotuletea.
The Bible says, then He said to them these words.
Biblia inasema akasema maneno haya kwao.
These are the words which I spoke to you while I was still with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and the prophets in the Psalms concerning me.
Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi.
I pray for us today that the manifestation of the fulfillment of the word of God,
Naombeni leo kwamba udhihirisho na utimilifu ama utimizaji wa neno la Mungu,
every promise of God that is written in His word,
kila ahadi ya Mungu iliyoandikwa kwa neno lake itimie kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
may it come to pass in your life in Jesus' name. May it come to pass in Jesus' name.
Itimie kwa jina la Yesu.
Because he's talking about the fulfillment.
Sababu anazungumzia kuhusu kutimiza.
It was foretold about his life and why he's coming.
Yalinenwa kuhusiana na maisha yake na kwa nini anakuja.
May it be fulfilled to us today.
Itimizwe kwetu leo, tuione leo kwa maisha yetu.
May we see today in our lives that the one who is ready to give up in life,
Yule aliye tayari kukata tamaa ya maisha asimame tena na tumaini,
that he may stand again with hope, that he may be able to proclaim again the name of Christ, that he may get power again to stand the test of time.
atangaze jina la Kristo tena, apate nguvu za kusimama majaribu ya nyakati.
It is possible in Jesus' name.
Yawezekana kwa jina la Yesu.
These words I spoke to you when I was still with you, when I was walking with you.
Haya maneno niliwanenea wakati nilikuwa ningali na, wakati nilikuwa natembea na,
Any moment you understand about Christ,
wakati wote utaelewa kuhusu Kristo,
let it dawn unto your spirit.
wacha aingie katika mkono, wacha iwe katika mawazo yako
Let it be in your mind that whatever he has said, he shall do it, and he cannot lie to us.
kwamba chochote alichosema atatenda na hawezi kutudanganya.
It is coming to pass.
Inakuja kutimia,
It is a reality.
itafika kweli.
Living in the light of his resurrection.
Kuishi katika nuru ya ufufuo wake.
It was all meant that where there was failure,
Ilikusudiwa kwamba popote kulikuwa na kushindwa,
Christ brought victory.
Kristo alileta ushindi.
And when we talk about victory,
Tunapozungumzia kuhusu ushindi,
it is not only just victory about what we know.
si ushindi tu kwa yale tunayoyajua,
There are things that you don't know,
kuna mengine hauyajui, lakini ameficha kwako.
but he has hidden from you. Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
When God opens your eyes to see
Mungu akifungua macho yako uone
the battles that you are supposed to fight, but He took away from you, you will understand what the victorious life means.
vita ambavyo ilipaswa upigane, lakini alikuondolea, ndipo utaelewa maisha ya ushindi ni gani.
I came to talk to somebody today.
Nilikuja nizungumze na mtu, chagua vita vyako vizuri,
Choose your battles well, because whenever you don't understand why He came,
kwa sababu wakati utakosa kuelewa kwa nini alikuja,
you will be claiming what He has already given to you.
utakuwa unadai ambacho amekupatia tena.
You will be asking for what He has already given to you.
Utauliza kile ambacho unayo.
It is possible that even some of us still thinks that God is just ready to, is just looking for mistakes in your life so that he may punish you.
Inawezekana wengine wetu wengine wanafikiri Mungu anatazama tu aone makosa akuadhibu.
So you live a life of fear, not because you want to, but you are afraid.
Unaishi maisha ya hofu, si kwa sababu unataka, lakini ni hofu.
By the grace of God, you must have this understanding that His grace sustains you.
Kwa neema ya Mungu pata kuelewa huko kwamba neema yake inakuhifadhi.
So whatever you are asking, it is possible.
Chochote unauliza inawezekana, amekupatia tayari, unayo.
He has already given to you. You have it already. When Christ came, the light of Christ, it simply means that there is hope for tomorrow.
Kristo alipokuja, nuru ya Kristo kwa wepesi yamaanisha kuna tumaini la kesho.
It is living hope.
Ni tumaini iishio, tumaini iishio.
A living hope. Whereby we live, but we understand that there is progress about our lives.
Tunaishi tukijua kuna kusonga mbele kwa maisha,
And our mentality might be affected,
na mawazo yetu yanaweza kuwa yameathirika,
but still, He is guiding us.
lakini bado anatuelekeza.
The enemy always has a strategy of sabotage.
Adui kila mara ana mbinu za kutuangusha,
And he sabotages the will of God and the plans of God over our lives.
anataka kuharibu mipango na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu.
I came to talk to somebody today.
Nimekuja nizungumze na mtu,
When we understand the light of His resurrection, every sabotage of the enemy is destroyed by the resurrection power.
tukielewa nuru ya ufufuo wake, kila kuangushwa kwa adui inaharibiwa na nguvu za ufufuo wake.
Every sabotage.
Kila kuangushwa.
Ask yourself, why is it that you start a business today and tomorrow is no longer there?
Jiulize, kwa nini ulianzisha biashara na kesho haipo?
Ask yourself, why is it that you begin something, but you don't have the force or the power to finish?
Kwamba ulianzisha kitu na hauna nguvu ya kuendeleza na kuimaliza.
The lies of sabotage from the enemy
Udanganyifu wa kuangushwa na adui
is what is dominating so much.
ndio inatawala tawala.
But I came to let you know today, whenever you understand the light of His resurrection,
Lakini nimekuja kuambia leo, wakati utaelewa nguvu za ufufuo, utaweza kuinuka zaidi, utainuka zaidi.
you are able to rise above. You are able to rise above. Listen to me carefully.
Nisikize makinifu.
The answer is with you.
Jibu
It's already with you. It is in the light of His resurrection.
unalo jibu, liko katika nuru ya ufufuo wake.
The answer is there.
Jibu liko pale.
You ask yourself many questions.
Wajiuliza maswali mengi, hakuna jibu.
No answer. But the answer is in the hands of Him who was resurrected.
Kumbe jibu liko katika mikono ya yule aliyefufuka, yule aishie leo, aishie ndani yako leo.
The one who is living today. The one who is living in you today. Cancel every sabotage of the enemy. The strategy of sabotage in your life. Cancel it in the name of Jesus.
Kataa na mbinu zote za kuangushwa kwa adui, zikatae kwa jina la Yesu.
Refuse it. The Bible says that he opened, verse number 45.
Mstari wa 45 anasema
He opened their understanding
akafunua akili zao
that they may be able to comprehend the scriptures.
ili wapate kuelewa maandiko.
Opening our understanding is another thing.
Kufungua kuelewa kwetu ni kingine,
Because understanding works in a greater way.
kwa sababu kuelewa kunafanya kazi tofauti.
So when I understand the scriptures and comprehend the scriptures,
Kwa hivyo nitakapofunuliwa maandiko na niweze kuelewa,
I am able to walk in victory.
nitawezeshwa kutembea katika ushindi.
You look at this, the disciples.
Watazama hawa wanafunzi,
Everything was happening in their presence.
kila kitu kilikuwa kinatendeka uweponi mwao,
Everything was happening as they saw it.
ilifanyika wakiona,
They heard of it.
wakasikia.
Everything that was happening, when Christ walked to them
Kristo akatembea na wao
to the point of his death.
But still you don't believe in him.
Lakini bado haumwamini.
It is possible.
Inawezekana
You can be in the presence and walk in the presence,
uwe na utembee kwa uwepo, ukiamini uko katika uwepo,
believing you're in the presence. But there's some understanding you don't have about his power of resurrection.
lakini kuna kuelewa fulani bado hauna kuhusiana na nguvu zake ya ufufuo wake.
So there was life after resurrection.
Kulikuwa na uzima baada ya ufufuo.
This is the life that we are living today.
Maisha haya tuishio leo,
We must walk in victory.
tutembee katika ushindi.
Anything that is intimidating you, you must be able to rise above it and begin stepping on it.
Chochote kinachokutisha lazima uinuke zaidi na uanze kuikanyaga.
You must walk in victory because he did so.
Tembea katika ushindi, kwa sababu yeye alifanya, akafunua kuelewa kwao
So he opened their understanding so that they may see whatever that was prophesied, he's bringing them to fulfillment. I have done this, I have done that, I have done the other one.
ili waweze kuona chochote kilichotolewa unabii kimefanyika, nimefanya hili na kile.
The word did not come in vain,
Neno halikuja bure, lakini ilikuja itimizwe na kupitia unabii.
but I came to fulfill the prophecies. I want to ask you today, even as much as you see and you look at things and you doubt even your life in Christ, you doubt everything.
Nataka nikuulize leo, hata kama unaangalia mambo na una mashaka nayo, hata maisha yako kwa Kristo una mashaka nayo, nilikuja ili ujue kwamba
I came to submit to you today. It is possible for you to get from that position
inawezekana utoke katika hiyo hali ufikie mahali pa
to a place of belief, to a place of not doubting,
mahali pasipo na shaka,
and a place where you can be able to see things more than how people see.
ama mahali ambapo utaweza kuona vitu zaidi ya watu wengine wanavyoona.
Don't live a casual life.
Usiishi maisha ya kawaida.
Mm-mm. He came spiritually, and again he came physically.
Alikuja kiroho na pia akaja kimwili.
You must be able to balance these two
Lazima usawazishe haya mawili
for you to overcome some things.
ili uweze kuyashinda mengine.
He came spiritually, he came physically, so that you and me can learn something supernatural here.
Alikuja kiroho na hata ili wewe na mimi tujifunze kitu cha kiungu.
The strategy of the enemy.
Mbinu za adui,
You might get some kind of some opposition. You might find some kind of discouragement. You might find some kind of unexplained resistance in life.
utapata kupingwa ama kushushika ama vitu vinafanyika kwa maisha.
The light of resurrection reminds us in Isaiah 54:17, no weapon formed against you shall prosper.
Nuru ya ufufuo yatukumbusha katika Isaya 54:17, hakuna silaha iliyowekwa kinyume chako kitafaulu, kwa sababu aliishi, kesho nitaiona.
Because he lives, I can see tomorrow. Because he has life and his life is in me.
Kwa sababu ana uzima na uzima huo uko
Nobody can take it away. So he commissioned them.
Kwa hivyo akawatuma, hofu imetoka,
Fear is gone. Now they believe that he's here with him.
wakaamini ako nao, akawa anatembea nao.
He is walking with them. I am going, but I'm sending a helper who will be with you.
Mimi naenda, lakini namtumieni msaidizi atakayekuwa nanyi,
And the helper is still me.
na msaidizi bado ni mimi.
I have gone, but I have sent a helper.
Nimeenda, lakini niwatumieni msaidizi atakayewasaidia.
He is going to help you. Listen to me, somebody.
Nisikize mtu, wakati hofu imetoka, amani inakuja moyoni.
When fear is gone, peace comes into our hearts. Now when we go to witness, we witness with boldness and confidence because he has backed us up.
Wakati tunaenda kushuhudia, tunatoa ushahidi na ujasiri, kwa sababu ako na sisi, ametupatia nguvu, na nguvu zake za ufufuo bado inatenda hata leo, na tunamwamini hata leo,
He has given us the power, and his power of resurrection is still working even today. And we still believe in him even today. He can still do things, the greatest things even today.
anatenda makubwa hata leo,
He can still resurrect our lives even today.
bado anaweza kufufua maisha yetu hata leo,
He can still resurrect our families even today.
hata jamii zetu atafufua leo,
Our businesses can be raised again even today.
biashara zitainuka hata leo, bado wako leo.
He is living today. Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
It is not about how severe it is.
haijalishi na makali kiasi gani,
What matters is he who is in you.
kinachojalisha ni kwamba anaishi ndani mwangu.
He overcame death.
Alishinda mauti,
Your situation is too small.
hata hali yako si kitu.
He overcame death.
Alishinda mauti,
There is nothing that he can bring him down.
hakuna kitakachomweka chini tena.
Victory belongs to us.
Ushindi ni wetu, na kama
And as believers,